Nataka nijue msanii yupi ambaye unatua Tanzania ukasema nataka nikutane naye fulani, nikikutana naye itakuwa poa, nataka nizungushe sehemu hii na hii Tanzania.
Ni Dogo Janja sana na Aslay kwa sababu ndo watu ambao tuko nao karibu, yani hata wakija Kenya mimi pia napatana nao same vile vile. So nahisi nikipatana na wao hapa michakato nitaipiga fresh, nitazunguka huku na huku nini nini ya. Yeah, kabisa.
Poa sana. Nataka nijue namna ambavyo Aslay anapokelewa Kenya, manake kwa Tanzania kidogo na washabiki wanasema manake Aslay amepunguza kasi ile ambayo tulikuwa tunaitarajia tuione toka mwanzo ambayo alikuwa nayo.
Mimi na Aslay mwanangu ni msanii ambaye amekuwa toka kitambo na mimi siamini kama kasi hajapunguza, maybe pia mtu wajua lazima ujirenew. So labda yeye amehisi kwamba kuna kitu yafanya ili aweza ka renew, so ndio maana maybe yachukua time yake, lakini kikenya Kenya kule watu wanamuelewa sana, akija watu wanampokelea vizuri, so mimi naamini yuajirenew aje kivyengine yani.
Okay.
Yeah.
Bana, 001 EP nimeona vingi, lakini nataka nijue target ya Masauti Overall ya 001 EP ilikuwa ina maana gani kuwapelekea mashabiki?
Yeah. 001 EP ni kufanya hivyo ni kwamba kutaka kuonyesha shabiki kwamba nilikuwa nataka kufanya album mwanzo, lakini nikaona wacha nianze na EP kwa sababu EP ni kitu cha ngoma chache kiasi hivi. So nikasema acha niende na EP nione nitapokelewa vipi. So nikatoa, nikaona pia mapokezi yake sio mabaya, ni mazuri sana. So kaona sio mbaya, ni kwamba nianze na EP alafu baadaye itafuata album ya na watu wataelewa zaidi ya.
EP kuna ngoma ya kwanza inaitwa Laya.
La.
Ndani ya Laya mle ndani yupo Tanasha Donna. Hey. Nataka nijue kwanza namna ulifanya kazi na Tanasha Donna, namna ulimapproach Tanasha Donna. Ilikuwaje rahisi kufanya kazi na Tanasha Donna?
Tanasha alikuwa yuko Mombasa na mimi pia nilikuwa nimeenda Mombasa, lakini alikuwa na manager wangu huko. So manager ndo alipiga simu akaniambia, bwana tuko na Tanasha hapa, so mweza ingia studio mkafanya kitu. So nikaona sio mbaya, nikaingia studio na tukafanya kitu, ikakuwa hivyo tu hizi. Hakukuwa na mambo ati kuongea sana, ilikuwa tu hivyo. Ni manager sana sana ndo alituconnect.
Nataka nijue dream yako au vile ulikuwa una plan kufanya kazi na Tanasha ilikuwa ni kabla hajawa na Diamond Platnumz au baada ya kuachana na Diamond Platnumz?
Kufanya naye kazi ilikuwa ninayo hata kabla nadhani kabla hajakuwa na Diamond I think. Ilikuwa kwa sababu kwa nishafanya na mtoto wa kike fulani aitwa Nadia kule Ngoma. So nikasema dem gani mwingine hapa naweza fanya naye kazi. Nikaona yeye pia sio mbaya, nikaanza kufanya naye kazi, lakini ilikuwa patikani, yani si ilikuwa communication zetu za pishana za pishana, lakini baada tukaa kama mwaka mmoja hivi miwili ndio tukaja tukapatana hivyo Mombasa hapo, ndio tukaanza uhusiano hivyo kwamba tufanye kazi urafiki urafiki hivyo mpaka sasa si washikaji yani sana. Yeah.
Mziki wa Tanasha ulikuwa mkubwa sana Tanzania na kuna watu walikuwa wanaamini Tanasha alikuwa msanii mkubwa huenda kwa sababu ya kupitia brand ya Diamond Platnumz. Wewe Masauti umefanya kazi na Tanasha. Unafikiri brandi ya Diamond kuto kuwepo sasa hivi kwa Tanasha kumepunguza nini kwenye mziki wa Tanasha?
Mimi sioni kama kumpunguza kitu, nahisi hata mwanzo ndo yazidi kufanya vizuri yani. Ukiangalia ni yani sasa ndo fan base yake imezidi kukua yani. So mimi sioni kama kumepungua kitu, naona kumeongezeka kitu. Pia Diamond alimuongezea zaidi yani mafansi pia, yani ni hivyo yani waliongezeana na pia alimuongezea fan base yake sasa amekuwa vizuri zaidi. Sasa akitoa kazi hivi inakuwa yasikika kila mahali, so aliongeza hakupunguza. Yeah.
Tanasha ni msanii wa namna gani Kenya? Tumeona kwenye nomination nyingi yupo. Masauti unamzungumziaje?
Ni msanii mzuri, msanii ambaye ana bidii na ambaye yuko vizuri yani yajua kazi yake, yajielewa. Yeah.
Laya imefanya vizuri sana bro. Kwanza nikupongeze.
Shukran sana mzee.
Nataka uniambie kitu ambacho wewe kwenye Laya ukikiangalia unasema hichi ndio kilinivutia kuliko vingine vyote. Najua ngoma ni kali, video kali, audio kali, lakini wewe kama Masauti mwenye ngoma unasema hii ilikuwa kali zaidi.
Yani kwenye kama kwa upande gani yani?
Audio au video? Sasa tuende kwenye video.
Mimi nadhani kwenye audio. Audio mimi napenda chemistry ambayo iko pale kwenye ile audio. Vile tunavyojibizana ama msemeje, jibizana, sorry ya.
Jibizana.
Tunavyojibizana, hiyo ndio kitu ambacho mimi huwa nikisikiza hivi nasema do, Ni kitu ambacho sijai kufanya, maana sijai fanya mziki wa kujibizana vile. So ile kujibizana vile kwangu mimi yani ilikuwa kitu tofauti sana na ilinifurahisha ni katika ile kazi ya. Yeah.
La imefika mpaka no 001 LIZP imefika mpaka imekuwa kati ya EP ambayo imeweza kusikilizwa sana mpaka MTV waliweza kuiposti na nini.
Yeah.
MTV ni platform kubwa sana. Kwako Masauti ilikupa tafsiri gani?
Yani ilinionyesha kwamba kumbe nilikuwa najaribu kufanya kitu ili nionyeshe kwamba nataka kupanda step fulani, na watu pia waliiona hiyo kwamba Masauti wajaribu kuenda sehemu fulani. So kuona watu kama MTV Base wanaposti ni kitu ambacho kilinitia mimi morali, nikasema do, kumbe yani naweza fanya kitu na watu kama wale wakaona, kwa sababu watu wengi ilikuwa hiyo time wametoa EP, lakini kati ya wao watu ambao wametoa EP mimi pia ni mmoja wao nikapostiwa nao. So kwangu mimi ilikuwa ni kitu kikubwa sana yani. So yani nimeona kwamba kumbe naweza fanya vitu na vikaonekana zaidi. Yeah.
I think best new artist kwenye tuzo ya
Yeah, yeah, USA.
AEAUSA ni tuzo kubwa ambayo pia wasanii wa Tanzania wameingia wengi, lakini Masauti amepata nafasi ya kwenye tuzo hiyo.
Yeah. Yeah.
Kwanza nataka nijue wewe baada ya kuona jina lako uko nominated, lakini pia una nini cha kuambia mashabiki wa Tanzania as uko nominated kwenye hiyo tuzo?
Mimi naweza ambia Watanzania mwanzo, yani kwanza kabisa kukuwa nominated pale ni kitu pia kikubwa sana kwangu, kwa sababu imenionyesha kwamba nafanya bidii, imenifanya niongeze bidii zaidi, na pia kitu ambacho naweza ambia ni pia nataka kura kutoka pia huku huku pia bado Bongo. So wani support nipate, wanipigie kura, yani kama wanaweza wanipigia kura, wanipigie kura ili pia mimi nipate kuishinda tuzo ile, basi pia niongeze pia step nyingine yani.
Nani amekuwa role model wako wewe kama Masauti, kwamba unasema da, kwenye upande wa tuzo nataka let's say niwe kama artist fulani hasa East Africa au Africa, kwenye upande wa tuzo amekuwa akichukua tuzo nyingi na ukiwa unashuhudia?
Of course nitakuwa ni nani, Diamond. Diamond amekuwa ni mfano mkubwa sana kwa wasanii wengi na ni mfano wa kuiga kwa wasanii wengi. So yafanya vizuri sana mshikaji, yajituma sana. Yaani pale anapoweza yajituma, na ni msanii ambaye pia amechukua tuzo nyingi sana. Ukiangalia katika wasanii hata tuseme East Africa nzima, ni msanii ambaye yuongoza kwa matuzo. So ni msanii ambaye pia mimi yanitia morali na inaonyesha kwamba cheki mshikaji yule anatoka mahali fulani na ameweza kufanya hichi. Pia mimi naweza kufanya vile na vile vile ikakuwa vizuri zaidi. So jamaa pia yajisukuma na amefanya vijana wengi waingie morali yani. Yeah.
Masauti na Lavalava. Ilikuwa bonge la collab. Chemistry ilikuwa kali sana. Nataka tu nifahamu kutoka kwenye ile ngoma, maanake idea ilikuwa mnaimbia sana watoto wa kike, mnabishana kidogo, vipi Kenya kuna watoto wa kike wakali, mara Tanzania na nini. Masauti nataka uniambie kwa Tanzania, watoto wa kike angalau watu watatu unasema hawa ni best sana, hisia kwangu mimi ni fresh sana, hata nikijiweka na kwa fresh.
Wa kibongo bongo. Kibongo wako wengi, yani karibia wote mimi nadhani wako poa yani. Mimi naamini wa bongo kuna mademu wakali sana, wakali sana. So mimi naweza sema ni wako wengi. Siwezi nikitaja mmoja ama wawili watatu itakuwa na wengine watahisi kama watajihisi vibaya, lakini naamini wote wako sawa yani. Yeah.
Unawapendea nini wa mademu wa kibongo?
Wana ukarimu, wanaongea na utaratibu sana mimi nadhani. Mimi kwa sababu nishapatana na mademu wengi wa kibongo, yani wanaongea pole pole, yani hawabwatiki sana ile, yani wapole, wako wamechill yani. Na wanakuongelesha mpaka waweza kukuwa convinced ukataka yani kumdate vitu kama hivyo. So yani wana ukarimu fulani, wana utaratibu mwingi sana ya.
Tutegemee kolabo na msanii gani kutoka Tanzania? Najua safari isije kuwa safari fupi tu, safari sio na mambo mengi, safari sio na matashtiti. Kuna artist yote ambaye umeplan naye ratiba kufanya naye kolabo Tanzania?
Wapo, kuna hata nishafanya nao already yani. Wapo, so kazi nyingi ambazo ninakuja pia hapa nitazifanya na pia ziko ambazo tayari nishazifanya. So ni watu tu, time ikifika watu nitazitoa kazi na watu wataona kwamba Masauti alikuja akafanya hichi na tukiona saizi. Yeah.
Imani yangu inanituma kuna mtu ambaye sasa hivi anaangalia interview alafu ndo kwa mara ya kwanza namuona Masauti. Kwa mara ya kwanza namuona Masauti. Unaweza ukamwacha na kitu gani au kampa kitu gani ambacho sasa kumbe ni huyu jamaa?
Ana bonge la nundu, akitembea mwendo wake aste aste, rangi yake kamzungu, ukimuona lazima ya kudondoke mate, we toto kiboko, kiboko. Yeah.
Ni Poa sana Masauti, ongea na Watanzania ambao wanakutazama kupitia Bingo Online TZ na Global TV.
Mimi naweza sema ni wanisupport sana kwa sababu mimi nakuja hapa na nahisi ninakuja kama nyumbani kwetu, nahisi kila Mtanzania hapa ni kama ndugu yangu, so pia wao wanafaa kunisupport vile vile, yani wakiona kitu chochote changu wanisupport, na mimi pia nitafeel yani kwamba niko na mandugu TZ, na pia wao wakija pia kule nyumbani same thing, pia wao wako nyumbani kwao hivyo, yani support sana, yani wanisupport sana yeah.
Huyu alikuwa Masauti kutoka Kenya. Shukrani kwa time yako bro.
Shukran sana.